Naam, mtazamaji wa Richsports, karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Richsports imekuwa ikijikita ukweli na uhakika takriban 100%. By the way, niko na breaking news ambayo imenifikia hapa studio na hili swala lime take over kweli kweli na limekuwa be serious kweli kweli. Nabi apigwa chini Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs leo wamemtangaza rasmi kocha mkuu Molefi Ntseki kuwa kocha wao mkuu kwa ajili ya msimu ujao. Taarifa zinaeleza kuwa Nabi na uongozi wa Kaizer Chiefs wameshindwa kupatana haswa katika watu wa benchi la ufundi. Hapo Nabi aliomba kwenda na watu wake watatu huku Kaizer Chiefs wakihitaji aende na mtu mmoja tu, wengine awakute kule kule. Mara bana, swala hili lime take over kweli kweli na limekuwa be serious kweli kweli Nabi mara baada ya kupigwa chini. Nikijaribu kutazama comment ambazo zimekuwa zime take over kweli kweli like never before. Kama comment ya anajiita Lamiha Super 74 akasema ndio hivyo, changamoto alizotafuta baba Nabi wetu aje tu Jangwani bado asubuhi. David Masitown akasema kajitekenya mwenyewe, acha acheke acheke. Lama Odeni akasema shida yenu huwa mnatumia miko Wengine Antoni akasema hana uwezo wa kuifundisha Kaizer Chiefs ishinde wenyewe, wanajua walikuwa wanashindana. Onela akasema Nabi hajawahi kusema kama anaenda huko, hacha story. Jema akasema Kaizer Chiefs haijawahi mtaka Nabi. David akasema apigwe chini tu kocha kama wakala. Akasema kielele chake kimemponza Nabi. Unaitwa kwa Yanga hii akasema Kaizer walimtaka lakini wameshindana na Profesa Nabi hawezi akakosa timu, ila mi ningependa huyu Mwargentina ndugu wa Maradona na Messi mpwa wa Di Maria jirani na Aguero angeenda kwao tu Nabi arudi. Hansen Pembe akasema na sisi Yanga tushamtangaza kocha, sasa itakuwaje? Na bana sasa, kwa hiyo sisi tutafanyeje? Kapigwa chini au nyie ndo mmeandika story. Sasa hizo ni story by the way ambazo zime take over na zimekuwa be serious kweli kweli, na wengi wamezichukulia poa, lakini pia ni be serious kweli kweli. Bana Nabi amepigwa chini rasmi kabisa kwa matajiri yao bwana. By the way, imekuwa ni story kubwa ambayo imechukuliwa kwa ukubwa wake na ndivyo ambavyo Young Africa I mean Kaizer Chiefs wamemtangaza. By the way, hata nikipitia hapa kurasa zao za Instagram, breaking news, Chief kocha ametangazwa hapo na ndio kocha ambaye atapambana kipasavyo na wamemtangaza rasmi kabisa Nabi yeye amepigwa chini, na hii ni habari ambayo ni nzito kweli kweli, imetumwa masaa mawili yaliyopita. Ni nzito kweli kweli. Tungoje kipi ambacho tuzungumza wachambuzi wetu hapa soka la Tanzania. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi kupitia kupata habari zetu mara tutakapoziweka mtandaoni.